Kama unajua hautaweza kusamehe, unajua hautaweza kusamehe dada, unaona hautaweza na unasema unataka funga mizigo, unataka kwenda. Sikia nikwambie, uko na watoto wangapi? Uko na watoto watatu, baine, watano. Unataka funga mizigo, unataka kwenda, watoto bangali badogo, unataka kwenda wapi? Na we peke âge yako ingali ya kidogo, ungali na tamaa ya kutafuta wanaume, utafanya nini? Hapana kutoka pale kwa ule bwana yako, unaenda kukamata nyumba yako, unasema hautaweza kuvumilia, unaikala na wale watoto mwa ile nyumba, unakuwa single mother na wale watoto, kisha unakuwa unaweka tamaa kwa wanaume wengine, unatafuta mwingine bwana kuoe. Ni hatari sana. Hakuna bwana mwenye atakia kulea wale watoto na baba yao angali mzima. Njoo sasa, saa ingine kule kwenye utatafuta mwingine bwana, utapata kizimungala, utapata bwana ule mwenye utakutanana naye ule atakuwa mubaya, bwana mubaya kuzidia ule bwana mwenye uliacha kule. Hapana kuangaisha watoto, bakia na watoto pale kwenye huko. Na kama unaona hautaweza kubakia pale kwa sababu bwana yako anapitisha na unaona hautaweza kumsamehe, toka uende ikala kwako, usiole wake, usiole wake na ungine bwana. Funga migulu yako, usiweke tamaa, usifanye bumalaya. Muko munatoka munaenda kamata manyumba, munaacha babwana yenu, munakamata manyumba, kisha munaanza kamata babwana babengine babibi. Unakutana mama iko analia, anasema unaona ule mtoto mwanamke aliachika na bwana yake, lakini leo anakuwa na bwana yangu. Uchungu sana mama, utaenda wapi? Unaacha bwana yako kisha unaanza fanya bumalaya na bwana wa batu, unasema hautaweza kuvumilia ule bwana juu anatoka nje. Lakini wakati unaenda kuolewa, unaenda kupanga nyumba yako, bwana mwenye iko na bibi yake na watoto anakia kukwambia nakupenda, na unaitika na unaanza zala naye, unaanza kufanya bumalaya naye. Mama, hautamuona Mungu. Fie wangu, hautamuona Mungu. Kama unaona hautaweza kusamee, toka uende ikala kwako na watoto yako, funga migulu uende mtumikia Mungu. Na ile miaka yenye uko nayo utaweza kuikala bila kukutanana na mwanaume? Utaweza kufunga migulu yako usikale bila kuonana na mwanaume mwa ile âge yako uko nayo? Uko haraka kusema sitasamee, na una wakati unatoka unaenda fanya bumalaya kule, wakati unatoka unaenda kuiba babwana babatu kule, ni hatari, utakosa mbingu. Shauri yangu, samee bwana yako, bakia naye, kwa maana ungali mtoto, hautaweza kufunga migulu, tamaa zitakuwaka tu, utapenda upakale tilo ujipodoe, haya asinione. Na wakati unajipodoa, na njoo wakati unapata wanaume bakukupenda, atakwambia ninakupenda na watoto yako, unaanza fanya bumalaya. Ule bwana anakudanganya, hakupendi. Hakuna mwenye atakupenda na watoto tatu ine, hata watoto mbili, hakuna. Nakushauria, samee bwana yako, ikale naye, umusame. Na kama unaona una ile roho ya kusamee, ndio maana ba mama tuwaze mara pili, tukamate bike na karatasi tufanye hesabu. Solution ya kutoka kundoa ni nini? Na ungali una tamaa ya kufanya bumalaya, unatoka kwa hii ndoa unapenda uende kamata ndoa ya batu. Unatoka kwa hii ndoa unataka kukamata ndoa ya batu, unasema hautaweza, bwana yako ni malaya. Dada, dada, hakuna kitu kenye utafanya kitatuma bwana yako hata toka nje. Akishapenda kishaonja kule nje, kwa kusema aache vile venye alishakula kule nje, dada, mpaka Mungu ye peke. Kwanza una maombi, kwanza ujue kuomba. Hauko mama wa kuomba kila saa. Saa ngapi sasa bwana yako ataacha vile bumalaya? We peke uko mpagani dada, haujue kuomba. Mtoto wangu, mama yangu, rafiki yangu, haujue kuomba, haujue kupiga magoti, haujue mambo ya Mungu haiko ndani mwako. Mkanisa uendake we na mambo ya Mungu haujue, kisha uko unalia bwana yako aache bumalaya. Bwana yako hata acha bumalaya, hata acha bumalaya. Kwanza weye peke uko mpagani, haumjue Mungu, haupendi kwenda kukanisa, haujue kupiga magoti kumulilia Mungu jua abadilishe bwana yako. Unataka tu bwana yako aache bumalaya tu juu lisema, juu tu lipigana naye, juu lifanya hivi na hivi, juu litomboka sana. Hata acha bumalaya juu ya hivyo vyote venye uko na wazia dada, hata ujifanye mnyenyekevu haye. Dawa yote ni kwenda kwa Yesu, na dawa yote ni kusamehe. Na kama unaona hautasamehe, kama unaona hautaweza, mtoto wangu mwenye unataka kuolewa, wende kundoa na unajua kama kule bwana yako atatoka nje tu, kule kukazi kwenye anaenda atatongoza, atapata mwanamke, hata kwa mwanamke mzuri yaye atatongoza tu. Ile nakwambia tu, akifanya hata miaka 2 ataiba nje tu. Kwa maana dunia ya leo banamuke banakuwa banawaka waka waka, mabuyana iko inamwangika sawa nini.
Na kitu kingine kia hatari, banamuke njo banaanza tongoza wanaume pale. Sasa njo shida, njo maana ba mama mabunyumba zenye tuko nazo tuzikamate na mikono mbili, kwa maana ile andiko inatimia. Sikuitayarisha hapa, ningeitia mwanamke banamuke saba mwanamke umoya. Bafie leo biko nasema niko na bibi, njo bwana naambia niko na bibi, ase tutaikala tu wawili, hakuna shida, tutaikala hata wawili, tutaikala hata watatu. Fie wanangali fie mubichi anakubali kwenda kuwa mwanamke watatu juu ya nini? Maandiko yanatimia. Na ndio maana dada, wewe mwenyewe uko na bwana yako, sikia kumsamehe, mwambie Mungu akupe moyo mpya. Mwambie Mungu akuponde, akufinyange, akupe moyo mpya, atoe jiwe ndani mwako, akupe roho ya nyama uweze kusamehe. Mwambie Bwana nisaidie, viko vigumu, haiko virahisi. Bumalaya mwanaume na unajua iko anatoka na huyu mwanamke, habiko virahisi dada, mpaka Mungu akuwezeshe, mpaka Mungu akutie nguvu, mpaka ulishatoa maisha kwa Yesu, mpaka ulishamupa Yesu maisha, mpaka ulishampa Yesu maisha yako njo utaweza kusamehe malaya ya mwanaume. Mpaka ulishakubali, ulishakunywa maji. Lakini hii ngali ya mafashoni, ungali unapenda na wewe nione aye, hautaweza kusamehe ule bwana. Njo maana wanamke wengine wanatoka nje, wanatoka nje. Fie wangu, tulia kwako kubunyumba na wale watoto. Musame, ukikuwa na hiki kitu cha kuitiwa musamaha, dada, utazeeka na bwana yako. Utazeeka na bwana yako. Lakini ukikimbilia kufunga mizigo, unatoka unaenda unasema hautaweza, hautazeeka na bwana yako. Na kweli haiko obligatoire. Na kama unaona hautaweza dada, hatua ninakupatia ni hii. Kama unaona hautaweza kuvumilia ule bwana, usifanye bumalaya, usitoke nje, usiende kufanya bumalaya, mwanaume asikupende, usilale na mwanaume hata huyu umoya, usiolewe na mwanaume hata huyu umoya. Kenye utafanya ni nini? Ikala, kubali kumpa Yesu maisha. Mtumikie Mungu. Mwambie Bwana, wewe ndio unakuwa bwana yangu. Mtumikie Yesu. Kwa maana pasipo kumtumikia Yesu, kumpatia Yesu maisha, hautaweza kufunga mwili wako. Maana tamaa itakuwaka. Na wakati tamaa inakuwaka, utatafuta mwanaume. Na wakati unatafuta mwanaume, unamkosea Mungu. Kumbuka ukiolewa, unaacha bwana yako angali mzima. Bwana yako hayakufa, hautamuona Mungu. Babwana bengi biko wanaoa babibi na banaacha babibi yao biko bazima, habatamuona Mungu. We bwana mwenye unayua uko na bibi mwingine na bibi yako angali mzima, ulimuacha ukaoa mwingine juu ya tamaa, hautamuona Mungu. Haya yote ninaisema juu ya nini? Ya nafsi yako isipotee dada. Kama unaona hutaweza kusamehe, uende funga miguu, mpe Yesu maisha yako. Ukishampa maisha yako Yesu atakulinda, atakusaidia, atakupa nguvu. Mwambie Bwana, funga hizi tamaa zote ziko zinaniwaka, zitoke kwa jina la Yesu. Bwana atakuwezesha, unamtumikia Mungu, hautakuwa unafanya dhambi. Lakini ukitoka unaenda kamata tena bwana wa watu, ni hatari sana. Bagarso wanakia kukutongoza, unalala nabo, ni hatari sana, nafsi yako inapotea. Yesu anapokuja saa yoyote ile, kumbuka Bwana anasema ni kufumba na kufumbua, hautamuona Mungu. Vumilia kwa bwana yako, ikala, same bwana yako. Same, msamaha tu ndio inajenga nyumba. Pasipo msamaha, kwa maana hakuna mwanaume mwenye iko perfect, hakuna mwanamke mwenye iko perfect, hapana, hakuna hata mwenye iko perfect hata umoya. Na ndio maana jikaze sana na bapastere biko wanatoka nje ya mandoa. Amen. Watoto yangu niko nabambia venye mimi najua, na bapastere iko anatoa mahubiri kumazabau, lakini akimaliza anatuma message kwa mwanamke. Mama pastere naye iko analia, ba mama pastere kule biko wanapigana usiku na babwana yabo mu machumba mule. Juu ya nini? Abo malaya ba pastere. Kifu ni kwa sababu bwana yako anakatala kubadilika. Na ndio maana tunasema hivi, babwana banakatala kubadilika. Unafanya yako yote, nini yenye uyafanyaka dada? Tangu uko na ile bwana yako aache bumalaya. Alishaacha? Hayaacha. Sasa utafanya nini? Utafanya nini? Utamsamehe. Na usipo kumsamehe, biko nguvu kuikala na bwana munyumba mwenye iko malaya. Biko nguvu, haiko birahisi hata kama mimi nabisema. Nabisema sio birahisi watoto ya Mungu kuvumilia bumalaya ya mwanaume. Ni mpaka uwe na Yesu. Kama una Yesu hauwezi vumilia. Kama una Yesu hauwezi vumilia bumalaya ya mwanaume. Hauwezi kuvumilia. Na ndio maana kenye kiko hapa ni kufanya nini? Ni kusamehe. Na kama unaona hutaweza kusamehe, toka. Kutoka kundoa juu unashindwa kusamehe, Haiko zambi. Ikala, tafuta Yesu, mtumikie Bwana. Tubu zambi zako, usiolewe, usilale na mwanaume. Haiko zambi, mtafute Bwana sasa. Mwambie Bwana, ninachoka. Bwana, ninachoka, ninakuja kwako. Haiko zambi kuacha Bwana malaya. Ni Bwana malaya anakatala kubadilika, na wewe unashindwa kusamee. Papa, sitaweza kusamee, nilishasamee, nachoka. Nasamee, mwisho nitakufa, mimi naacha baba toto. Ukiona inahatarisha maisha yako, toka. Toka, kamata nyumba yako, wala wende kwenu, ikala. Mutafute sasa Mungu. Sio wende fanya bumalaya, sio wende ukamate babwana babatu, sio ukamate uanze kukamata kamata kulalalala sana banaume. Lakini iko shida sana kwa batoto wenye bangali batoto badogo. Biblia inasema hapa wazi, sitaenda mbali nisome. Anasema hapa, biko wazi, maandiko iko hapa. Bwana anasema unajuaje? Nisome kitabu cha Wakorinto. Ngoja nisome mbio mbio. Niko na maandiko tatu hapa nipasha nisome, lakini sikiliza gisi Bwana anasema hapa. Kitabu cha Wakorinto sura ya 7. Sikia gisi Bwana anasema. Bwana anasema hivi, Bwana mke aseme, ngoja nianzie hapa. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana. Sikia gisi Bwana anasema, ila Bwana ndio anasema, ila Bwana lakini ikiwa ngoya, ila Bwana mke asiachane na mumewe. Biblia inasema mke asiachane na mumewe. Mke usiachane na mume wako, umusame mume wako. Sikia gisi Bwana anasema sasa hapa. Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini Bwana anasema hivi, sikiliza, anasema hivi, aseme mke asiachane na mumewe, lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mkewe, apatane na mumewe tena. Amena. Bwana anasema hivi, mke asiachane na mume wake. Mwanamke, mama, mtoto wangu, usiachane na mume wako. Lakini Bwana anasema hapa, sio Paulo ndio anasema, ni Bwana. Paulo anasema ila pale sio mimi, ni Bwana. Anasema hivi, lakini ukiachana naye uikale usiolewe. Haiko zambi kuachana na Bwana kisha unaikala usiolewe. Lakini ukiolewa na unaachana na bwana yako unaenda jehanamu, unafanya zambi. Bwana anasema lakini ikiwa ameachana naye na akaye asiolewe au apatane na mume wake. Kama unaona unataka kuolewa, tamaa zinakuwaka, patana tena na mume wako, msamee bwana yako urudie. Lakini ukisema unaolewa unaenda jehanamu. Hapa Bwana ameacha mambo yote wazi, na ndio maana ninakushauri mtoto wangu, ikiwa utaachana na ule bwana, wende usiolewe, bakia unamtumikia Mungu sasa. Lakini ukianza tia matama kwa bwana babato, bugarso unapita unabutamani, unatafuta wakulala, au mwili na waka moto, mwili na waka moto, unatafuta tafuta babwana, unafanya zambi na unapokufa unaenda jehanamu. Yesu anapokuja hata kuchukua, utakosa mbingu. Bwana anasema, na ndio maana inakutoa shauri, ukiona hutaweza kusamehe, acha ile ndoa uende umtafute Mungu. Lakini vitawezekana, utafanya na wewe malaya tu mama. Na ndio maana kuwa makini sana, kuwa makini sana, kuwa makini sana. Kuacha ndoa sio hivi hivi. Kamata bike na karatasi, fanya hesabu. Kama utaweza njoo uache ile ndoa. Kama unaona utaweza, dada, bakia kwa ule bwana, musamee, mulee watoto, umusamee, muzeheke na bwana yako. Funga macho na masikio bumalaya bwake usiku na buona, umuone tu mtu kama mwingine munyumba, umusamee, usimfuate tena, simu yake usigusake tena, wala usimuulizake unaenda wapi, unarudia wapi. Ile kuanza kuuliza uliza ulikuwa wapi, unatoka wapi, simu yako unaanza tafuta simu, anaenda koga, unakuwa tafuta simu uangalie ma message, hautaweza. Roho itawaka tena moto, fujo inaanza mpaka inafika mwisho, anakupiga na anakuua. Inaleta na vifo, unakufa, unaacha wale watoto na natalia watoto wako. Bwana anasema ukiona hautaweza, lakini bikitokea mnaachana, unaona hautaweza, ikala usiolewe. Bwana anasema hapa.
Akasema tena huku nyuma akasema, kwa maana wajuaje wewe? Sikiliza gisi tena Bwana hapa anasema hivi, anasema hapa hivi, lakini Mungu ametuitia katika amani. Kwa maana wajuaje wewe mwanamke kama utamuokoa mumeo? Dada, unajuaje kama wewe utamuokoa mumeo? Unajua hai kama utamuokoa bwana yako? Na ndio maana dada, Bwana hata acha bumalaya, juu ulisema, juu ulijifanya nini, juu ulifanya nini. Hapana. Kenye kiko tu pale dada, samee. Ni shauri ninakupa, samee. Lakini kama uko na shida ya nafsi yako, kama unataka kumuona Mungu, kama unataka kumuona Mungu siku moja usiende mumoto wa jehanamu, samee bwana yako, mujenge ndoa. Na kama unaona hautaweza, una ile roho Mungu akukupatia roho ya kusamea haraka haraka, toka uende kuikala. Sasa kule kuna ikala, hautafanya bumalaya na wewe, hautapenda kuolewa, mwili haitakuwaka moto, hautatafuta bwana mwingine. Kama unajua hautaweza kufanya vile venye Bwana anakatala, toka, mpatie Yesu maisha, mtumikie Yesu, funga kitambala kama mama aliniona, tafuta wokovu wa kweli, hapana wokovu wa bongo. Funga kitambala, tafuta nawe kanzu, vala mwanamke, jisitiri, onekana mwanamke wa heshima, mtumikie Mungu na Mungu atakuheshimu na Mungu atakupenda sana na atapenda na kule kwenye unaenda, muombe mume wako, pengine anaweza akabadilika na hauko naye, pengine kesho atakutafuta. Bibi yangu alikuwa ananipenda, ona bibi yangu akufanya tena bumalaya, bibi yangu akuolewaka tena, bibi yangu bumalaya nisha kufanya nachoka. Kesho nakia kuona bwana wako anakuya, bibi yangu nisamee, nisamee yote niliona ni bure, nisamee bibi yangu. Utafanya nini? Utamsamee tu na mnaikala tena mnalea watoto. Lakini kenye kiko pale ninakwambia samee mume wako. Kwa sababu gani tunakwambia afadhali unatoka? Ni kwa maana Bwana anakatala kubadilika. Bwana anakatala kuchange, anakatala kubadilika. Anashafanya bumalaya miaka na miaka, lakini anakatala kubadilika. Utafanya modele gani? Utakubali kufa? Hapana. Utakamata hatua ya kumsamehe wala kutoka. Ni vitu viwili. Na kule kutoka, jua unaenda fanya nini kule kutoka? Sio unaenda mwambiance, unaenda sasa pakala matilo, maruji beze, mavitu gani? Unakuwa sexy, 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 unaanza tafuta wanaume huko na katika kiuno, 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 juu ya nini? Wanaume bafanye nini? Bakupende. Unakuwa kila siku mafete, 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 kuvala hivi, njoo asinione kama mimi nachuya, asione kama mimi nilisha chuya, asinione kama mimi kwenye nilienda nilikosaka mafuta. Unapakala vya kupakala, unamkosea Mungu na mwisho unaanguka, shetani anakukokota, unafanya dhambi. Na unapokufa unapoteza maisha yako, unakosa mbingu na unakosa duniani. Dada, tulia, ni kitu kenye nataka kukwambia. Amen. Amen. Na mweba papa, mwanamke mwenyewe ulisema unapenda. Na mweba papa, mwanamke mwenyewe ulisema unapenda, unampatia uchungu kila siku, mama iko analia, unampa stress bibi mwenyewe ulisema unapenda na kuzalia watoto papa, lakini unampatia uchungu. Biblia inasema usitende mke wa ujana wako mambo ya hiana. Biblia inasema usimtendee mwanamke wako. Anasema ishi na ule mwanamke kwa akili, umheshimu, mkamate kama kiungo chombo kidhaifu. Maombi yako yasikilike papa. Unapomwomba Mungu asikie maombi yako. Usipomkamata ule dada mzuri, kila siku mama analia, ma stress, uchungu. Mwanamke hana raha tena mnyumba, nyumba inakuwa vurugeni, nyumba inakuwa uchafu. Juu ya nini? Mwanamke hana tena nguvu ya kufanya chochote. Mwanamke hana tena courage ya mnyumba. Juu ya weye papa unapatia bibi yako uchungu. Bibi mwenyewe ulisema unapenda. Baba, hapana kucheza na ndoa yako. Hapana kucheza na mariage. Hapana kucheza na bibi yako. Hapana kucheza na watoto yako. Kamata ile ndoa, heshimisha ndoa yako. Tuliza papa. Kontrole maisha yako, kontrole bumalaya wako mwenyewe unafanya. Jikontrole papa. Papa anashindwa kujikontrole. Anakuwa mwanamke huyu arizike, mwanamke huyu ataweza kukontrole familia yake. Ye peke anashindwa kujikontrole mwili wake. Mwili wake anautembeza ovyo. Unatembeza mwili wako ovyo. Sangapi papa ataweza kukontrole bibi yake na watoto? Hakuna gisi. Hakuna gisi kwa maana anashindwa kujikontrole. Papa, mwache kutoa uchungu, machozi ba mama. Yesu anakuya, tutakosa mbingu. Weye babu utakosa mbingu, unasababisha watoto nao wanakosa mbingu, mama naye anakosa mbingu, mtoto wangu. Hiyo ni shauri na kuletea magharibi ya leo dada. Usipime kutoka kundoa yako uende kufanya bumalaya.
Kama unaona hutaweza, toka wende umutafute Mungu, mupe Yesu maisha. Lakini ya kusema anafanya bumalaya na unafanya bumalaya, hata nione nitamuonesha hivi na hivi, na mie niko hivi, ningali jeune, ningali hivi, ningali asione na mie si hivi na hivi. Anapendana na mwanamke na una kamata wengine wanaume unapendana nao. Moto wa milele uko. Yesu anakuya, tuache zambi. Tunapofanya hivyo, ikala una enjoy, lakini ujue kama hautamuona Mungu. Na Mungu awabariki sana. Sijui kama kuko point mimi nasahau. Amen. Mama, papa, acha kutia hatari ya maisha yenu, ya nafsi zenu. Yesu anakuya. Mungu awabariki, ninawapenda nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni mama aliniona. Yesu Kristo anatuita tuweze kumpokea, kwa maana Yesu anakuwa mlangoni. Yesu anakuja, anakutaka wewe mama, anakutaka na wewe papa. Please mulee wale watoto kwa amani na Mungu atawabariki. Tuache bumalaya, turizike na babibi yetu, turizike na babwana yetu. Ba mama, turizike na babwana yetu, tujifunze kuwasamehe. Kusamehe haiko easy, msamaha ni kitu kadogo lakini kana.